Ndugu zangu, Jibrail alayhi salam yeye ndiyo alishuka na Qur'ani tukufu kuileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jibrail kwa kitendo hichi kikamfanya yeye kuwa ni mbora kwa malaika wote. Lakini Qur'ani ilimshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio Bwana Mtume Muhammad akawa ni bora kuliko watume wote 124,000. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ilishuka katika ummati Muhammadin wa ali Muhammad, ilishuka katika umma wetu sisi, ukawa ndio umma bora kuliko umma wowote ule katika huu ulimwengu, mpaka baadhi ya watume walitamani kuja kuishi katika ummati Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ikashuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa ni mwezi bora kuliko miezi yote iliyobaki. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ikashuka katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku huo ukawa ni bora kuliko miusiku yote ambayo inapatikana, ukawa ni khairun min alfi shahr, ukawa ni usiku bora kuliko miezi 1000. Hii ndiyo Qur'ani. Sasa je, Qur'ani hii ingeshuka katika mioyo yetu, je, sisi tungekuwa wakina nani? Jitahidi kuwa karibu na Qur'ani, kuisoma kila wakati. Hakika ya wewe utakuwa bora kuliko mwingine kwa sababu ya Qur'ani. Wassalamu alaikum.